Swali lako la kwanza ni kuhusu Saudia imetoa tangazo kama mtu anaweza kwenda kuhiji bila maharimu, inakuwa vipi? Ni kwamba naweza kasema vitu viwili. Kitu cha kwanza, masala ni khilafia, masala yako na khilafu, sio eti mtu akichukua hiyo kauli anakuwa ni muovu. Hapana. Yaani mpaka leo ulama waendelea na tofautiana. Kuna wanasema kwamba mwanamke anajuzu kusafiri bila maharimu au tu kwenye msafara wenye uaminifu. Hakuna alimu anasema mwanamke akisafiri kwenye msafara wa uaminifu kwa kufuata kauli nyingine anakuwa ni mwanamke muovu. Masala ya khilafu. Huenda Saudia kama itakuwa ni ukweli wa habari imechukua hii rai kwa hivi sasa. Pale Saudia kuna tabia ya wakitaka kufanya jambo wanawapa mashehe baraza kuu, wanachakachueni masala, kisha kiongozi anatazama idadi. Mashehe wengi wanasema achukue kauli ya mashehe wengi. Sasa na mashehe wanao wanakufa, wanakuja wengine, huenda kabla wale wakati kina Ibn Baz kina nini ilikuwa ni haramu, walikuwa wanaharamisha hilo jambo, wengi walikuwa wanasema ni haramu. Huenda huu wakati wengi wanahalalisha. Hiyo ni dhana. Wa ila mimi najua wengi katika masheikh wa Saudia wanakataza mwanamke kusafiri bila maharimu. Na kuna wakati serikali inachukua kauli ambayo yenyewe imependa, haitazami ule wingi tena, inachukua kauli ambayo itarahisishiwa wao kibusiness, kibiashara, kinini. Ni mambo ya siasa, mambo ya siasa. Lakini masheikh kwanza wakasema ile jambo ni makosa, wakawa wadogo, wakafanya chukua ile kauli ya wadogo. Kawaida wangechukua ile ya wengi. Hiyo inatokea. Na ikiwa kama masheikh wote wamesema kama ni haramu, serikali inaweza kachukua pia vile vile kwa nguvu, kwa mkondo wake, kutokana na habari za kisiasa. Na masheikh hawezi kukaripia serikali, kwa sababu ni makosa kukaripia serikali hadharani, kukaripia kiongozi hadharani ni makosa. Labda wanaweza tu wakafutu maswali wakiulizwa, bwana, mwanamke kusafiri bila maharimu ni halali au ni haramu? Akasema ni haramu. Ah, bwana, sasa serikali imejihusisha, tumeiambia, tumeinaswi, tutainaswi nini na nini. Kwa kifupi ni kama serikali au kiongozi ni kama mzazi nyumbani, nyinyi mko watoto. Sasa mzazi akafanya kosa, mnamkalisha mzazi, na wewe njoo njoo, mnamkalisha, mnamsuta mzazi wenu mpaka anatoa chozi. Kuna watu kwa hivyo anamsuta mzazi wake mpaka anatoa machozi. Ah, mambo yaendi hivyo. Sasa kwa hiyo ikiwa ni ukweli ni hivyo, ni katika hizo njia mambo yanakuwa hivyo. Tazama hata hapo nyuma gari ilikuwa mwanamke haruhusiwi kutembea za gari pale Saudi, lakini hivyo inaruhusiwa kwa sababu kwa wenyewe wanaona kama ni jaiz, inajuzu. Lakini pako masala ambayo wote wanakubaliana haijuzu, lakini serikali inatumia nguvu, mathalan kama masala ya kuingiza mziki na nini, vitu kama hivyo. Kwa kifupi ni mambo ya kisiasa na nini, lakini hukumu ya dini inabaki pale pale, hukumu ya dini inabaki pale pale. Ama swali lako la pili ni darsa tumechukua jana. Jazakallahu khair bwana Siddiq. Allah kujaza khair, anaonekana kwa mfuatiliaji mzuri kwa kweli. Watu wenye kufuatilia madarasa kwa leo ni wachache, likimpita limekwenda harudi. Lakini kuna watu mashaallah, tunaombea Allah awape maisha mazuri kama kina bwana Siddiq, darasa likimpita haliachi, atalikazania mpaka atalifata na ataelewa kilichozungumzwa.
Amin.
Ni vizuri, ni vizuri, tunawahimu watu wote hivyo. Ama swali lako la jana kuhusu Allah anasema sijawahi kusita. Nimekuwa natafuta hadithi hapa kwa tambilo kafina ikosa, subhanallah. Alhamdulillah nimekumbuka. Iko katika Sahih Bukhari, hadith kudusi. Sijawahi, tena hadithi sahihi kabisa. Sijawahi kusita kumtoa nafsi mwanadamu kama ninavyosita kumtoa nafsi mwaminifu anayekataa kufa. Mbona Allah anasema idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna saa wala yastaqdimun, ajali kija haucheleweshwi wala hautangulizwi. Sasa hii inakuwaje?
Si kama tu Malakul Maut alipokuja kumtoa Musa nafsi, Musa akamwambia hutanitoa, Malakul Maut akamwambia nitakutoa kwa nguvu. Pakawa vurugu baina ya Musa na Malakul Maut, akamtofoa jicho Malakul Maut, kamla ngumi la jichoni katika kupambana nini. Malakul Maut akarudi mbinguni. Katika Sahih Bukhari wa hadithi, mtu asema hizi ni zile hadithi za uongo uongo za tambii ghafla.